Mafanikio yanahusiana na jambo hili. Mafanikio yapo kama ladha ya chakula. Kama chakula unachokula kina ladha nzuri kwako, basi chakula hicho utaendelea kukila mara kwa mara mpaka utafanikiwa kukimaliza chote kabisa. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Na mafanikio yako yapo hivyo hivyo, utaendelea kufanikiwa kama unajua ladha ya kupenda kile unachokifanya. Kupenda kile unachokifanya, hiyo ndio ladha ya mafanikio yako. Hakikisha ladha hiyo unaipenda na itakufanikisha. Kosa kubwa la wengi ni kufanya mambo ambayo hawayapendi ili mradi tu apate pesa. Huko ni sawa na kula chakula ambacho ladha yake huipendi. Hautakula chote, ishi kwa kufanya kitu unachokipenda na utafanikiwa. Kwa mfano, kuvuta sigara leo au kunywa soda sana, unaweza ukaona ni kitu kizuri, lakini kwa baadaye sana kitakupa shida wewe na kuwaathiri hata ambao hawakuhusika na hatua zako ulizochukua leo. Mafanikio yanahusisha sana kufikiria matokeo ya mbele na sio sasa tu. Ukiwa unafikiria matokeo ya mbele, uhakika wa kufanikiwa upo. Ila ukifikiria sasa peke yake utapotea na hautaweza kufanikiwa. Please subscribe channel yetu ikiwa ndo mara yako ya kwanza and follow. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.